Kwa sababu najua muda kama huu wengi mnakuwa newsroom, lakini mmechukua nafasi hii kuhudhuria hafla fupi ambayo mwenyekiti mtendaji wa Mohammed Enterprise Bwana Mohamed, ambaye vile kwangu mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, ametuomba tufike hapa. Kama alivyoahidi katika kikao na waandishi wa habari muda mfupi kabla ya mkutano wetu mkuu uliofanyika Officers Mess tarehe 31, aliwaambia waandishi wa habari au aliwaambia wana Simba kwa kupitia nyie waandishi wa habari kwamba endapo mkutano wa tarehe 31 wa Officers Mess utaridhia matakwa ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu ya Simba, basi yeye kama mwanachama wa klabu ya Simba angechangia usajili. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru mimi binafsi kwa niaba yangu mwenyewe binafsi, kwa niaba ya kamati ya utendaji, kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba, kumshukuru mwanachama wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji kwa kwanza kwa kutimiza ahadi yake kwamba atasaidia usajili, na pili kwa kutoa kiwango kizuri cha fedha cha kuchangia zoezi zima la usajili. Usajili wetu wa Simba unaendelea, hujafika ukingoni. Tumebakiza takriban siku 4-5 tutakuwa tunafunga zoezi hilo. Ni zoezi ambalo kwa kweli lina gharama kubwa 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 sana. Sasa hivi tuliwasiliana na mwanachama wetu, mpenzi wetu na kiongozi. Baada ya kupata ile taarifa, tukamwambia kwamba kiwango kilichobaki tunachokitegemea au tunachotakiwa tulipe ni takriban shilingi milioni 420 ili kumalizia zoezi hili la usajili. Kwa hiyo alichokitoa mwanachama wetu, niseme tu kwamba tunashukuru sana kama wana Simba, kitatusaidia kwa kiwango kikubwa sana, kitatusukuma kutoka hapa tulipo. Sasa tunaweza tukatoka kifua mbele, tunaweza tukasajili wachezaji, na hasa katika kiwango hiki nilichokiona, tulikuwa tunategemea kusajili wachezaji wengi, lakini nadhani mwanachama wetu Bwana Mohamed atusaidia kusajili angalau hata mchezaji mmoja, kwa sababu katika quotation yetu tuna mchezaji mmoja kutoka Ivory Coast, kiwango chake cha usajili ni zaidi ya milioni 100, nafikiri kama milioni 110. Kwa hiyo kwa kupata pesa hizi basi na imani kabisa mchezaji huyo sasa tunaweza tukatamba na tutembea kifua mbele, atakuwa ni mchezaji halali na ni mali yetu ya Simba. Kwa hiyo basi ningependa kutoa wito kwa wanachama wengine wa Simba waige mfano wa mwanachama wetu mpenzi Bwana Mohamed Dewji wa kuchangia. Isije ikatoka kwamba watu wakasema kwamba Simba sasa imeshafunga usajili kwa sababu Mohamed ameshatoa hela. Nadhani wote ni mashuhuda, tumeona kwamba Mohamed ametoa milioni 1 na akatuita hapa katika tendo la kihistoria la kutukabidhi hizi pesa.
Moja.
Kwa hiyo naomba milioni 100, milioni 100, sawa, milioni 100.
Milioni, sahihisha hapo, milioni 1 umesema.
Kwa hiyo naomba nachukue hii kwa wateja, kwa wapenzi wengine kama wito, wajitokeze nao kuchangia klabu hii ya Simba, kwa sababu naamini kabisa kwamba mazoezi kama haya ya usajili yanafanikishwa kwa pamoja kwa wachezaji, kwa wanachama ndio wanaofanikisha zoezi zima la usajili. Kwa hiyo wasisite na wala wasikate tamaa kwamba Mohamed ameshatoa milioni 100 basi usajili umekwisha. Hapana, usajili bado. Kama hapa mnapoona tuna gap bado ya kitu kama milioni 300 hivi. Kwa hiyo tunatoa rai vile vile tuendelee kuomba msaada na wasisite. Tunaweza tukaitwa kwenye boardroom zao kama hivi vile vile tukaenda tukakabidhiwa. Tuko tayari mahali popote kwa kiwango chochote kile. Asanteni sana.